Wakati Ommy Dimpoz anaendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa mpenzi wake Maya Mia, kifo ambacho kimetokea wiki hii kimemkuta Ommy Dimpoz kwenye hali ambayo sasa, wakati hili jambo linaendelea, kuna mambo yanamzonga Ommy Dimpoz ambao imekuwa ni kama mkosi fulani hivi ambao of course unamfatafata sana Ommy Dimpoz. Wakati bado yupo kwenye hayo maombolezo ya kifo cha mpenzi wake, leo ameripoti kuibiwa pesa taslim shilingi milioni 30 za Kitanzania ambazo hajazitolea ufafanuzi zimeibiwa katika mfumo gani ama zimeibiwa katika wakati gani, lakini ametoa tu taarifa hizi kwamba ameibiwa hiyo pesa taslim milioni 30 za Kitanzania, dola 13,000 au vipi bwana? Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu hapa, amesema yani hata sijapoa na msiba, jana nimeibiwa dola 13,000, almost milioni 30 hiyo, lakini nimeamua kumshtakia Allah. Huu ni ujumbe ambao Ommy Dimpoz ameushare kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story, akitoa taarifa hiyo ya kuibiwa pesa taslim shilingi milioni 30. So tunaweza tukaona kila ambacho Ommy Dimpoz anakipitia hivi sasa ni wakati mgumu sana sana sana, ukizingatia tu ni wakati ambao amempoteza mtu ambaye alikuwa ni wa karibu yake sana, mpenzi wake Maya Mia ambaye amedaiwa kujipiga risasi wiki hii na sababu nyingine hazijatajwa na chanzo hakijatajwa ni nini ambacho kimepelekea Maya Mia ajipige risasi au vipi bwana? So hii ni moja kati ya story ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, story ambayo of course sio nzuri sana kwa upande wa Ommy Dimpoz. Ni tunasema ni mkosi ambao unamwandama kwa kiasi fulani hivi. Naitwa Ima Mwafrika, hii ni Mwafrika Digital. Usiache kusubscribe kwa ajili ya kupata habari za kila wakati.